Kenya kuna nuclear. Mbona tunacheka sisi?
Kenya kuna mtu anaitwa DJ Bunduki.
Ama ni nuclear tu ya family.
Atoms. Mmeona Kasongo akipigwa massage Ethiopia.
Hiyo, oh, by the way, nani alikuwa anampiga massage?
Si ni president wa nini?
Ethiopia.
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 Alafu amepiga madigaga hapo.
Nilikuwa nashangaa huyu nani ako na guts.
Anaona wengine wakilaunch functional projects.
Ehe.
Ye bado billboard zake ziko nyumbani.
Like vitu zina,
Unajua one thing about the system is like US hapa msee, they'll trace everything back.
yeah.
Hey, evidence.
Evidence huku kwa nyingi msee.
They'll trace everything. Like hata wase walikula naye lunch, who are those guys and stuff. Lakini huku hivyo utasikia eti kuna wase alikula nao lunch.
Yeah, walikuwa wana discuss nini.
Aha, achana nao wako hapo hivyo.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute hunipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Huu ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje wakuu, welcome back to yet another episode of My Foreign Podcast.
My Foreign Podcast.
I go by the name
Mafo, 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 mafo.
Yeah.
Cheche 25Flow.
Marko aka Kiing Marko.
I go by the name Josh, aka Mhesh.
Na mimi ni Mugwanja aka Uncle 7.
Kabisa.
Uncle Saba.
Kabisa.
Amekuwa regular tena, amekuwa regular member.
Nimekuwa regular. I'm back, I'm back guys, I'm back.
Aha.
Hizi mabrace zake.
Nilikuwa nimewahata.
Naona
Leo nasikia energy
Hauna PTO.
Eh?
iko.
Sina PTO msee.
Hauna PTO.
Hizi ni zile njaro unasikianga eti umetembea na mokoro wako tao, mnapatana na mali unanunuanga na kwambia customer, customer, customer leo ni aje? Ama mnatembea na budako,
Noma. No, hii ni noma.
Eh, we.
mnaangaliana customer ni nani, ni mimi ama ni mzae?
Ni mimi ama ni yeye?
We mimi sikujui.
By the way, msee umejipata kwa situation yenyewe uko na msee unatembea naye, jamaa fulani umemeet naye mwenye utaki uonekane kwamba
Wapatane.
Like
mnajuana bana.
Yeah.
We ni boys, tunajua ni boys, ama we ni like staki, see, this is not the right
no, usually
Like vile
moment
Yeah.
tunajuana ni tofauti, yeah?
Yeah.
Yeah.
I know you from a different perspective of life. Technically.
kuongea ukweli, hiyo inakuanga wale sometimes inakuanga wale madem mabeshte wenye mligrow pamoja ama mnajuana, alafu unfortunately wanagawagawa.
Yeah. Yeah.
So huwezi taka eti kuonekana unatembea nao pase because unajua hii reputation yao kidogo unajua itakaa ni kani wewe ndo unabeba hii reputation.
Yeah, itakuwa affect kidogo. Yeah.
Hii ni kweli sana.
But pia mtaa huwezi mlenga, ni mtu wa kwenu, you know?
Lakini like on a normal day mnaweza piga hii story mko sawa kabisa.
Yeah,
Si ndio?
Yeah.
like mnaweza patana mtaani sawa.
But also I feel like
Hata naweza kugawa.
Eh? Hey, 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 wewe, wewe, wewe.
Bana, ni nini?
Wewe, unataka agawe?
I mean
Eh?
To what extent that hatutaki nini unaficha hapa nje utaki kama ni mabeshte tu?
No.
Kama ni mabeshte tu, mbona unaogopa usi?
Because sasa because huyu kwangu ni kaa boys wa mtaa, lakini
Eh. Eh, ni homeboys tu.
kweli.
yeah, the same way kuna maboys fulani wa mtaa we uko we nikitoka na wewe utaenda kuniaibisha huku nje.
Eh, inabidi
We tulia tu
Ukweli.
tu mwache tu home.
mtaa, mtaani tunaweza patana but hapa nje.
Ukweli.
Hapana.
Yeah.
Kuna vitu fulani ukiendanga ka for example nikienda kanisa, like kuna unaweza filter hadi wewe ni nani unadai kuona hiyo siku ama kuleta hapo hivyo pia.
Yeah. Out of respect. Yeah.
Yeah, ama ukienda tu kitu private, you know there's sometimes unasemanga check, acha nifanyie kitu nitarudi ama tutachekana baadaye.
Yeah.
Zingine unadai kukaa, unadai, yes.
Oh yeah.
Yeah.
So I feel like people need to like also differentiate that. Wache kushika ma feelings too fala.
So kuna wale mabeshte wa kanisa lakini ukienda kufanya vitu za uhuni wa bibi.
Ah, yes, obviously.
Ah, I mean
Sina kuanga hivyo.
Wanakujua kama umeokoka, wanajua, hawajui Kiing Marko, wanajua Mark Baraka.
Yeah, au bebangi hao hivi. Yeah. Mark. Ule tuingie.
Kabisa.
Wanajua Baraka, eh?
Eh, kazi yake tu ni tuingie kwa Yahweh Bwana.
Sema kuna
But then msee, si time nishaika mchachenu si ulikuanga kwaya msee.
Kudance tu kwa Yahweh tu. Si ndio?
ilikuwa maskwaya.
Unajua wasanii wote wakali huanzia church.
Hadi wewe ulikam juu.
Yeah, that's true.
Ah, it's a fala. Hadi wewe ulikam.
That's true. That's true.
Hadi wewe ulikam kaimba.
Si ndio? Kuimba nini?
Yeah,
Yani
Msee
msi alikam
no,
uliimba?
akaimba pia.
nilisimama mahali nilikuwa because
Ukaimba?
Azi, alikam stage.
watu kila mtu alikuwa amesimama, watu wanaimba. So
Oh, no, ni ile like kila ngoja, ngoja.
Azi, alikam stage.
kwa unajua
Alikam stage.
Kuna stage na kuna ya waumini.
kwa stage ni aje?
Ulikam stage, usikatae, usikatae.
Saa cheki
Tukubali kwanza.
unaona church, unaona church zao Kuna ile wakati kanisa mzima unapatanga inapiga densi
Tukubali kwanza. Tukubali kwanza.
Yeah, nasema
na zunguka hivyo ndo
Yeah.
ya waumini.
itoke iende lunch.
Ya waumini, ya waumini.
Si unajuanga?
Yeah.
So waumini watajipata hapo stage pia waki
Ehe.
Okay.
hata salimiana na wachungaji hapo hapo, ndo wachungaji waende vestry, au watu wengine wajipindue.
Ehe. Yeah.
Sasa nikajipata hapo sasa kwa ile ni ya kutoka.
Ehe.
So ni sisi tuko hapo hapo tu hapo tu.
Una dance tu.
But kitu moja naweza sema, umse huyu jamaa tumenaye ma event kadhaa, maybe unapata ki praise and worship kimepigwa hapo. Huyu jamaa get into the moment that time. Huyu jamaa ni mtu
Oh yeah.
Yeah.
No, praise and worship, yeah, praise and worship ushika msi.
spiritual huyo. Huyu jamaa kwanga like yu kwanga ni msee wa church kabisa
Buda, mi nayo na ngoma.
Religious,
wewe.
Oh yeah.
yeah.
You need to trace
But
Mkristo.
your steps back and uangalie ni wapi,
okay,
Angalia ni wapi alikosea.
rudi bana, cause
Kulienda vibaya.
hii ndo kitu mimi na ngoma, mi vibe na ngoma zote. Ndo maana hata hapa nje ukinipata na reggae utasema hii huyu jamaa ni mnati, huyu ni chant down Babylon kabisa.
Yeah. Yeah.
The same way unaona hiyo angle iko hivyo. Tena ukinipata kule hivyo utasema huyu galababo kwani kazi ni nini tu?
praise and worship hapo hivyo.
Anakula hadi sijui ngoma gani za worship zinachezwa hapa.
Msee,
Zote. Anasema, "This is my favorite one."
Basi hiyo.
hapana, ni spirit kwa imemwingia.
Wewe si uliambiwa hata walevi ni God fearing.
Yeah. I mean, honestly,
Oh yeah, true.
No, walevi si
it's
But the God fearing is just a personal, like,
msee, si wao hucheza hizo mangoma za kanisa nini ikiisha Kenya.
I mean, it doesn't have to interfere with the personal
Club ikiisha.
yeah.
life. You know, that's just your way of dedication as well. That's part of you.
You're giving thanks.
So you're giving thanks.
Do you think it's okay to like religious music if you're not religious?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yes, it is.
Yes.
Like uipende tu kama Jonah.
Oh
Uko
Yeah.
yeah.
like,
Actually,
You're allowed to.
which genre do you prefer?
what's religious music?
It's very purifying music.
Like,
It's
Like
yeah.
actually uplifting.
Jumi msee.
easy la soul.
It's uplifting.
Si ndio wanasema
We ushaisikiza Quran?
Z.
Hiyo wakiimba?
Sasa umeenda mbali, bro.
Buda, hiyo kitu inaweza kupea usingizi vizuri.
For real? Na ni maombi.
Oh yeah.
Eh.
No, like nini yao inakuanga ni wimbo.
Unajua inakuwa maombi pia.
Oh, unafaa kusikiza. Jaribu tu ku
No, nimezisikia si ni kama zile zenye wakiitangwa nini za
kabisa.
zitangwa nini hizo?
Mpaka naanza kujua ni sura ya ngapi inasomwa.
Maombi.
So unaweza kuelewa Quran.
Hadi sura ya ngapi?
No, najua ni kiasi kiasi.
Sura ya
Oh,
Naitambua kiasi kiasi, like
By the way, Quran uspeliwa aje?
hebu unajua
kama zile mapila zao.
Quran.
kuiongea?
Zile la ilaha
Quran.
Yeah.
illallah Muhammad Rasul illallah.
Hebu zidi kabisa. Tuchanganye ndani ya maneno.
Hapana.
Mzee hapa kidogo anatuombea.
Usikiange maombi zao hapo.
Ameanza kurap bana. Karibu niweke beat.
Hizo maombi ni zenye wanafanyanga zile kila kina audhi billahi bismillahi rahmani rahim.
Prayers, hebu acha tusikie. Mzee amesema audhu billahi, audhu billahi akaanza kucheza. Mzee kumbe unajua vitu zako.
Si ndio hizo? Nazitambua.
Hebu
Huyu mzee.
The same wanatambua za nini hii pande ingine. So si eti ni ile vile tu mmesema mtu unaweza penda kitu ni hivyo.
Oh, si ati ni one sided. Yeah.
Na pia kuwa curious. Hata Kihindi.
Hebu tuimbie
Would you consider yourself
hebu tupige kindi sasa.
Mnani confuse.
za
non-denominational?
Wewe unajua hii inaweza fikia mamangu tafadhali. Wewe. Hapo.
Hapo hapo sasa tuachie tu hapo.
No, but this is the thing. This is the thing though.
Ni mziki anapenda.
Yes.
Unajua these different religions ukitoa like the cultural like nini sheria,
Yes.
Aspect to it. Yeah.
like hizi eti oh uweze kula nguruwe, oh
The denominational rules. Ndio hizo vitu.
Yeah.
kuvaa hivi kuvaa hivi, ukitoa hizo vitu, at the end of the day the backbone of it wanasifu one supernatural being
Backbone yenyewe.
Yeah.
Yeah.
wote. So hii kitu apart from hizi norm zetu, aren't we all doing the same thing?
Yeah, in just different
Yeah.
Yeah.
ways. Si hivyo ndio kuwa.
What do I feel like? But I feel like even religion in a to divide more sometimes because
No, ni hizi nini
Yeah.
it's supposed to, in a way, ku
zenye wameweka huku ndani.
Ku bring you together regardless of
bring unity, but at the
Yeah.
nini, yeah.
end of the day, I feel like people get more discriminated, like
Because
It's because
religion wise.
Unajua haijaanza leo by the way.
there's been a growing
Yeah.
Hii ni stuff ya huko kitambo.
I think it's because that's
but that
Kumbuki
on let me tell you, I think it's because of an increase of aggressive Christianity or aggressive religions basically. Ile yenye you're forcing your religion on people. Like see the is it the Israelites?
The Romans ama the, yeah.
No, when I force hadi yao in your religion, like hizo my cultures, like that forcing is supposed to like stop it all.
Yeah.
That's how you blend in much better with the people, like kwa hizo country. Kila mtu ako na religion yake. At the end of the day, morals na values ndo tutafuata.
Yeah.
but kitu ni si wote tunasifu nani?
Mungu moja.
Mungu moja obviously.
Basi watu waacha kucomplicate.
Allah. Buddha. Wote.
I think ni ile ikianza kutumika for hizi extremist reasons ndo inakuwa shida.
Sasa ni venye tu purposes sasa hapo sasa ndio inakuanga tricky. Yeah. Because kuna watu wanaendanga far left nayo.
Anyway, did you guys check out the story about Charlie Kirk?
Charlie, yes, tuliona msee. Unajua
Yes.
Bana.
mimi hata sikuwa najua msee ni nani jana.
Ndo wife
I did.
Actually,
ananiambia
I did. I noticed him for a bit.
Nilimjua jana,
hata mi nilimjua jana. Wife ananiambia, "Hey, unajua unani?" Niko like, "Hey, hapana."
but nimeonanga sura yake.
Sema, "Hey, hata mi nimeona sura yake, but alipigwa ridhi ingine hapo na sniper."
That was deadly.
Niliona
Damn.
Ile
That was
msee na bado
nayo, cause
straight to the artery right here.
hawajashika.
I think hakuna mse sijaicheki mse ameassassinate that clear video iko that clear match kama ile.
Yeah, alikufa instantly. Sasa juu tunaishi na generation yeah, we live in a generation where
Juu watu walikuwa na record speech zake inaonyeshwa kwa
Yeah.
everybody wana record.
TV 4K.
Yeah,
Mazee, that was sad.
Mse, imagine una mado 4K.
that's some sad shit, bro.
That was sad even for the family, what
Hey.
Live, live.
Yeah, wife,
nini, mse
After umekunywa maji.
watoi wako hapo.
kuona mzee wako tu amepigwa, like that'll be there, hiyo video itakuwa just it just
Na imagine sasa, imagine alikuwa nafikiria kwenda kushonde in a bit.
Yeah.
But sasa pia kuna hii ingine aspect ya the person himself and his political ideals and
His views and yeah, his views and
Yeah.
views.
Actually, yeah.
morals, yeah. Right.
Si kila mtu alikuwa na agree nazo.
Yeah.
Kuna watu wanasema actually, especially ikikuja ni mambo ya Second Amendment na mambo ya right to carry nini nini, alikuwa na views zingine strong, na kuna watu wanafeel aya
Personally, hata mimi. Na abortion.
Extreme.
ndo hiyo sasa imekupata.
Yeah.
So kuna watu wako oh yeah.
Some people are
But
Alafu in this hii time tumefika time fulani yenye people are not afraid to express their opinion, like their true opinions.
saying it's a good thing.
Unajua kitambo ilikuwa mwenda zake lazima apewe heshima zake, hamwezi ongea vibaya, hamwezi sema nini nini.
Yeah.
Sahii watu wanasema vile iko.
Actually, people were celebrating, some of the people mtandaoni
Yeah.
Yeah, some of the people were,
were celebrating whatever was going on.
Si ndio?
Kitu mi kitu naweza sema now, like at this point imefika point to what extent msee anafaa kuenda wakati you don't take wezi take in ama wezi appreciate opinions za msee, like you don't wanna, you don't like, yeah, ama uside na hizo opinions za msee, to
Hautaki kumsikia at all.
It's
what extent unafaa ku like just hata kutomsikiza? Does he have, do you have to kill someone?
when it affects you.
Like how?
When it affects you.
No, unajua, yeah.
yeah, when it affects you.
When it affects you, bro. Do you understand he's dealing with the vulnerable communities mostly. He was going to challenge college students
Yeah.
Yeah.
mostly in college grounds, people who are also discovering themselves, like transgenders, they just, they're transgender, and they probably found peace in that. And then you come on live air, shut them down. If you watch them videos, he was pretty aggressive with how he was shutting people down.
Yeah.
And tell me, these people walking away, and everybody they know around them is going to be on that shit.
But
You feel me? Like, it's even worse for most of these people. Like, they're already like having kind of like a lot of stigma around them.
Yeah. Wako na conflict ndani yao already.
So ukipush, ukianza kugenerate hiyo flow, hadi wewe kuna vitu uta attract kwa maisha yako.
Ni heat. Yeah.
Unajua the problem is not his opinions.
But does it skia?
The problem is not his opinions.
Yeah, it's not the opinion.
Ni the position yenye umse ako in a position yenye they can influence certain laws that go against vitu kama hizi. Kama si nani aliingia, kitu ya kwanza alifanya ni nini?
Still, okay, naelewa.
So hii kitu ina affect directly. It's not just about someone kukaa hapo aongee.
Yeah, but still, is he the guy, is he yeye ndio jamaa? Okay, let me say this. The guy, of course, like in a position has influenced some of those decisions and stuff, but the thing is, to that extent mse una react to such stuff hadi you have to take someone's life? Because for me nasema si, yes, si mtu wa kwanza ameongea hizi stuff, you know?
Of course. Of course.
Obviously, z.
Na si yeye wa mwisho ataendelea kuongea.
Ay, hapana, watu bado watashinda wakiongea.
And people, like, we don't have to react to every, like to that extreme, you understand?
Yeah.
That was extreme, yes.
So yeah, so it's not
It was not
That was
justified at all. It's not justified
warranted, yes.
the highest extremity you could
at all, because
Yeah, that was not warranted.
do. Kumada.
Sasa pia usahau sometimes in this game of politics kuna kuanga na ingine you ueliminatiwi because your opinion zako ni because your competition.
Yeah.
of course we don't know the motive either way, ama hatujui hata msee ni nani
Hawajashika huo msee.
Yeah.
alikuwa and stuff, but of course hapa hivi nje tuna whatever tunaonyeshwa, that's we make judgment from what we see.
Yeah.
So first hiyo ndio, that's what we know, but
Alafu kuna kitu moja nilisikia pia, he was a big proponent to hizi maneno za Epstein, like alikuwa anataka hiyo list ireleasiwe.
yeah, but still,
So inaweza kuwa ni pia unajua akipropone a certain way watamforce hizi.
yeah, but as
So ni kaa kuna mtu alikuwa anajaribu pia kublock hiyo stuff pia.
I feel that guy was not like
Yeah, it could be conspiracy, it could be anything, because he was in deep grounds with a lot of
Ni big msee.
huyu jamaa, hakuna mtu, like, let me say he was not that big threat to seme kueliminate
political people. Oh no, bro,
To the president.
wenyewe, but to the but his
it was bro, he had traction.
Si president ako na traction, yes, but
He had traction, bro. Especially in college schools. You know, that's generations who were coming out to the grounds. He had traction, bro. And it was influencing a lot of people, especially with the social media right now.
Unajua young people are one of the biggest votes if you can get them to vote.
yeah.
Pia By the Kenya
Yeah.
So if you're able to influence young people,
tunafaa kufanya hiyo maneno.
Yeah.
ndio maana ulikuwa unapata hata politics ya Kenya, baba mbona walikuwa na nini kina babu wakae shule miaka 9, mtu anafanya degree after degree juu ya ile influence ako nayo shule.
Of course then, yeah. Oh, yeah.
Yeah.
'Cause
Na ujue umecheki pia, wacha hata sasa huku sasa politics huku hii place Nepal, unaona pia ni young people. Gen Z wameenda
Eh, Nepal Gen Z kwanza niliona wamepiga selfie after wamechoma
oh
wakachoma parliament.
parliament.
Wow.
Msee.
no, si walichoma they took every the gava yote walisafisha.
Corruption.
Yeah.
Those guys fled, mapolitician walihepa. Niliona wengine those videos, just they did amazing work by the
I think walitusoma mahali.
Uliona huyo rozo wao kwa shamba fulani hapo
For real?
hey man, by the
Jokona. But unfortunately nilisikia bibi yake ali nini kwa hiyo moto.
Oh, for real? Ah, hiyo na sijui.
Bibi yake aligenya.
na pia
Eh, wazee.
But ile corruption vile walikuwa wamerun hiyo country, msee.
Yeah.
by the Kenyans tulikuwa na unfinished job,
You know what?
Ah,
you know.
Just a second, just a second, just a second, just a second.
mmeona by the way Kasongo akimasajiwa?
Just a second, just a second before we go too far.
Wapi?
Just as we talked about Charlie Kirk as well, it's good to give respects to him and his family.
Yes.
So RIP, Charlie, rest in peace to him, and I hope the family does well.
Oh yeah.
Maforeign. Ah, fit sana zaendelea bro. Hivyo tu.
Nasema mmeona Kasongo akipigwa massage Ethiopia.
Hiyo, oh, by the way, nani alikuwa anampiga massage?
Si ni president wa nini
Ethiopia.
Ethiopia, alafu amepiga madigaga hapo.
Ethiopia?
Nilikuwa nashangaa huyu nani ako na guts.
Anaona wengine wakilaunch functional projects.
Ehe.
Ye bado billboard zake ziko nyumbani.
Like vitu zina Ethiopia. Oh, by the way, leo ilikuwa nini yao?
Mi sijaona hiyo. Mi sijaona hiyo.
Leo ilikuwa 28 New Year's yao.
New Year, yeah.
Wameingia 2018. Welcome to 2018 Ethiopia.
Uliona hiyo nini, hiyo hydropower dam iko capable kupower like literally half of the country.
Oh wow.
Yeah.
Like 50%.
Which is insane.
It can produce up to 50% the energy yenye inatumiwa Ethiopia sahi.
Not required for half of the country. That's crazy.
But they Ethiopia,
It's the biggest nini dam in Africa.
That's a transformation, that's a transformative investment.
yeah.
Hiyo ni nini inaenda kuwasaidia.
Muliona venye president alikuwa ako happy. He was just happy.
Na niliona.
Amefurahi.
That huyu jamaa kwanga vibes too. Even actually the time huyu jamaa time alikuja, huyu time alikujanga Kenya.
Nilikuwa naweza taka kupiga sherehe na yeye.
Oh, ukionanga interactions zake na ma president venye anakujanga Kenya, I think alikuja na time ya Winnie na sai time ya Mo, na nani, Ruto. Jamaa is always on, anapenda kamera nayo. Anakuanga tu hizo maku vibe nini, he
Oh, for real?
Ama yeye anakuanga tu kwa element yake.
just mahug kwanza. Yeye anakuwa akuja tu ni hug ile tu tight kama ni mabeshe yani.
Ni kama. Ehe.
So is that guy mwenye anajua tu ku deal na wase.
Rwanda umeona wameleta air taxi.
He maintains his aptitude, yeah.
Yeah.
Yeah, nilicheck hiyo stuff pia.
Rwanda ne?
Ni shit, yeah, hizi ma air taxi, yeah.
Rwanda wameleta air taxi.
Ni kama drone bigi tu.
Hizi hizi zenye ziko China.
Nice.
Ni gari tu una request inakuja, unadandia inakubeba, unapepea,
Lakini
Walai.
unapelekwa mahali unapelekwa.
walai, ujicheck hiyo stuff?
Yeah.
Z.
Msee, kwani unaishi wapi wewe?
Na like
Me, I thought it was like getting launched at 20, like 2030 or some shit.
Ai, si amesign nini?
na utakuwa una nini ka Uber cost
Yeah.
Oh, bado, lakini bado hujaanza.
kama ya Uber tu.
No, ndo wameileta sahi.
Si ndizo wali launch, ndo wali launch.
What the hell?
Washazi launch msee. Si ndio?
Mzee,
Hebu tuende Rwanda
Crazy.
Na unajua that only works
sasa. What?
imagine
in a country that works.
Kwani nimekuwa nikiishi wapi?
That umesikia shit?
una fly badala ya kuitisha Uber, badala ya kuma kwa traffic, mzee unaweza fly tu.
Hiyo shit haizi work.
Buda tashinda hapa juu na hijack stuff ya mse.
Haizi work Kenya. Hiyo shit haizi work Kenya msee.
Hey. Hebu nione bro.
Nataka kuona, wacha nikuoneshe.
Nataka kuona.
Kenya, sasa unajua pia utapunguza wizi wa barabara. Juu kwa hewa hakuna na hakuna
Sasa itakuwa
Ngori.
mahoka.
msee. Sasa ubaya pia ni
Very much true.
Lakini Kenya wanaweza overcharge.
What a
yeah.
Hiyo nayo I'm sure.
lose.
Hiyo nayo msee, ah.
What a lose though, mob.
Oya, hiyo kitu walete Kenya, kuna mtu anauza hata spare parts za ndege.
Ngori man.
Ukienda Grogan unapata tumabawa hapo tunafixiwa.
Rwandan drone tax.
Oh wow.
Rwandan drone.
By the way, kuna developments zina happen in ma countries hapo hivyo fiti fiti. Like in Africa, let me say Africa kuna vitu zinazidi poa poa pale na kuna zingine zina lag behind. Haya basi.
Angalia hapo kwanza, akiangalianga hiyo kitu hapo.
Electric car
Akichekicheki
Zima zima nini
taxi.
hapo hivyo.
hapo. But msee, hawa wasee wako mbele.
Rwanda bana. Nani kadogo?
Like sasa ubaya tu ni venye tu niko like pia si Kagame ukwama na hiyo kiti pia.
Hata yeye anakaa ni kama anapanga kukwama naye, ndio maana
Yeah, lazima pia
Yeah.
kila
anapiga na tu development hapa na pale.
Na sasa unajua yake ina make sense. Yake at least tunaona development.
Hakuna ku make sense.
Rwanda ni safe msee.
Na amekwambia wetu ndio unaweza develop.
No, sasa
Kama system ina work, it doesn't have to be you.
But then let me say this. Let me say cheki, still in that country ni kama like let me say still in the country kuna wase wanaona things are going wrong either way.
obviously hiyo tujakataa. Oh yeah.
Yeah, it should be somewhere better and stuff. Politics za kila country ni lazima to the core.
They play at a different rate.
So inakuanga hivyo.
Say, hizi politics ni tricky msee.
Kanairo mazee pia Kuna msee niliona alinyoroshwa ridhi.
Oh yeah, ule wakili.
Wakili.
Wakili bana, RIP.
Ali by the hiyo road, no cap, juu naishi hizo sides.
Hapo Karen hapo.
Hiyo place inako hapo ndo wase wengi hukuwa assassinated.
Galleria.
Inakuanga baridi asubuhi kwanza.
Baridi asubuhi, kuna kwa wanyama wako hapa, uko place ingine imefensiwa.
Yeah.
Like it's a very nice area to live, but it's also hakunanga security mob, hakunanga light. So hapo ma accidents na wasee kuassassinatiwa.
But hizi assassinations.
Uzi kuwa mob msee.
Yeah, so
But niliona alikuwa kwa
Prado yake safi.
nini hiyo ya
hiyo kwanga, oh, no, jamaa kwa tribunal,
Which case? Which case was he covering?
yeah, hiyo tribunal.
ilikuwa tribunal ya elections, I think, hiyo dispute, election dispute and stuff tribunal.
Oh, hiyo ndio inaitwa tribunal.
Yeah.
The tribunal, like alikuwa former, he was sitting in that
Alikuwa former, alikuwa.
Oh.
tribunal. Alafu and then I think time ya ile Chebukati was part of the team, walikuwa wanahandle hizo ma dispute and stuff.
Yeah.
But still, personally, as a profession yake, he's been doing well. He's a good guy and
Yeah.
As a lawyer.
he's a senior guy in the profession.
Counsel.
Yeah, I think the senior counsel pia, I'm not sure, because senior counsel ni around 42 ama something. So profession yake imekuwa fiti hapa na pale. Kuna siasa za pia za job hapa na pale, but nimeona mtandaoni a lot of stuff going on na some people sharing documents, sijui ma judgments zingine and stuff, but still that's not the way to take someone's life though.
Yeah.
That was really
Oh yeah.
Alipigwa, walisema ridhi 8, I think.
Ngoja, ili happen aje?
Alipigwa nane?
Yeah, that's what I saw.
I don't know, but that
Ish.
Nani?
was
Niliona hiyo video
Mwana.
8.
yenye
Nani huyu?
Alikuwa lawyer fulani.
Anaitwa, yeah, is a top
Alikuwa how old? 62 ama 72?
is, hey, hapo ndio sasa life imeanza mzuri, ameekelea vitu hivi sasa.
Yeah, sasa
He's just
Ndio kuonja pesa ya
him his life,
taking off.
retirement.
him his life, yeah, alikuwa ready for retirement bwana. But I'm sure alikuwa kwa kesi fulani
Yeah, but
hiyo inamaanisha
zilikuwa
hey, of course amekuwa
kuna mahali alikuwa na
matata.
involved, yeah, they are high
influence.
Yeah, very very high profile.
profile, like amekuwa some of the stuff hapo na pale na pale. Sa of course hatujui sasa, at the end of the day ujuangi ule jamaa ni gani, nani alicross ama something, cause ile nayo ni mse alikuwa anamtafuta tu.
Yeah.
Like it's something planned, ikamalizwa, ikakuwa executed vile inafaa,
Of course.
And the thing is,
Juu hakuwezi kuwa ati watu wa nduthi random walikuwa na bunduki
and the guy is yeah, nobody's gonna
yeah.
wakaamua wanataka tu kushoot mtu wakasema acha tushoot huyu.
yeah, because as walisema, the report is that the guy ali like huyu nduthi ilimfuata for a minute. So
No, the thing venye nilisikia, nilikuwa nasikia Kameme walikuwa wanasema ati walikuwa washajua routine yake, na based on how he used to do his thing, alikuwa anaingia tu job asubuhi mapema, by 6:30 ako job, anaenda anapiga yeah, church, anaenda mass, ehe, after mass anarudi, hata analetewa lunch huko, alafu 4:30 lazima angekuwa anatoka.
yeah. Anaenda job, The church, mass, anatoka.
Same route, lakini sasa the day of the murder alikuwa na meeting fulani, so hakula lunch huko, walikula lunch kwa na wase wengine juu walikuwa na meeting.
Akula lunch ofisi, Hapo nje.
Akarudi, lakini bado 4:30 nayo same
Ama hiyo meeting
Mchana.
nini.
ndio ilienda mbaya.
Sasa hapo sijui, lakini unajua ni vile alikuwa amefuatwa fuatwa.
You know now unajua I hope mazee those guys would do investigations bana Kenya mazee.
I hope waifanye vizuri.
Unajua one thing about the system is like US hapa msee, they'll trace everything back.
Yeah, evidence huku kwa
Hey, evidence.
They'll trace everything.
nyingi msee.
Like hata wase walikula naye lunch, who are those guys and stuff. Lakini huku hivyo utasikia eti kuna wase alikula nao lunch.
Yeah, walikuwa wana discuss nini.
Aha, ah, achana nao, wako hapo hivyo. So wanatafuta msee wa nduthi tu.
Inaweza kuwa a deal gone sawa.
Sasa maybe wao wanatafuta tu mtu wa nduthi.
I know. But mi sionangi kitu yote ya kuwarrant kutake life ya mtu, hata kama ni do amekuibia, hata kama
Damn.
Yeah,
amefanya nini, like
Na kama chukua maisha ya mtu unapenda.
lakini kuna,
The people can't take it though.
yeah, there's people who
okay, am
Lakini
can't handle
I the judge?
there's nothing justified. Yeah.
Sawa, lakini depends.
And okay, amechukua maisha ya mtu unapenda, ukichukua yake ya huyo mtu unapenda itarudi?
Depends. Haitarudi, lakini in the moment.
At the moment, okay, afterwards.
Na hata utagain anything either way. Nothing to gain.
Sasa wewe aya,
Bro, tuseme unatembea na mtoi wa, God forbid. Unatembea na mtoi wako akam hivi tu
Utaanza on the run.
sikia msee.
amfige masinye, utadu?
Basikia msee,
Sasa ameenda.
Utamshikilia tu hivi.
amechukua mtu unapenda, wewe ukamchukua. You don't think kuna mtu anampenda?
Ah, hii story imeishia hapo.
Wewe pia yako nasema imeishia hapo.
Ah, si ni poa, at least sijaenda solo.
Ndio maana
But jua hata pia ukimuua, trust me, there's nobody anaua mtu anakuwa in peace.
Nimeenda na amani.
Still you'll be on the run
hata we guilt.
Yeah.
pia.
No, si ni self defense.
Cause you utakuwa una nimejulikana.
No, not unless ni mtu amewa attack.
Yeah.
Trust me, there's no peace
Yeah.
Hiyo.
utapata tumeua mtu. I don't think so.
Kama ni mtu amewa attack, ikuwe ni self defense legit, hiyo kitu inaweza happen.
Yeah, self defense.
Yeah.
But eti ile amefanya kitu ukaenda ukamtafuta
Ah, zi, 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 zi. Hizo hakunanga aje na hizo
Ukamalizana na yeye, yeah.
Hiyo ni revenge mission.
vitu.
Yeah.
Ah, si mi nilipangiwa na hadi maridhe na sijai.
Hey, we hapana, useme hivyo msi.
Maisha inaendelea, bro.
Ulipangwa maridhe na nani?
Ni nani walikuwa na
Na plug bana, eh.
Eh. Ah, oh yeah, wewe ushai at
Plug.
kukuwa na live hapa?
gunpoint.
Nilisetiwa na plug bana ati Mwokle.
Hey, zea msi.
Nikaenda. Kufika hivi nikafungua moti.
Walikutolea ridhe tu hivyo.
Ah, nikaona vijana watatu wameingia ndani kuisha.
Unadhani wamekujia mali.
Ubeshte ubeshte kiasi kiasi, maridhe zikatolewa bana, wakaanza kusema dasi mchezo bana.
Unyevu nyevu nyevu.
Si nikachukua ganji na mi hadi nikauliza, nijua nilikuwa kuja bangi, si ndio?
Akakelea chuma baridi.
Nikamwambia cheki by the way, mnaweza chukua zile mnadai, lakini sasa mtanipatia tu hiyo bangi juu vile mmeniacha ni noma.
Tuliendea bangi.
Eh.
Bado uliitisha bangi?
Eh.
Walikuachia?
Zi.
Oh, ningeshangaa kwani hao wezi ni wagani hao.
But yeah, si hukuanga hivyo tu.
Uko bold.
Sasa nikatulia tu hivyo, akabeba hadi lapi, beba kila kitu. No, si kila kitu, beba lapi na kuchukua dozi zangu zote kwa cash app.
Na akatoa cash app.
Nilikuwa napima bro, mimi naambia nyewe watoi, wananiambia cheki hatuko
Ulimwambia password.
Bro.
jokes.
Oh, ni watoi.
Mimi nilikuwa naambia cheki, nini mnafanya?
Mavijana wanakaa vijana wa high school nini?
Mnafanya, yeah, naweza mnafanya nini? Wakati wa maridhe nasema tuko jokes. Nikasema hii story vile nimetoa maridhe, acha nisikie basi. Story ishie tu hapo. Yeah, kutoka hivi nikashika number plates, alafu nikireverse tu hivi nikasahau number plates.
Huwezi shika hiyo time uko in
Ay, ay, ay.
No.
confusion.
Nikapigia Sanse. Ah, Sanse.
Walibeba simu yako?
Sanse? Ah, zizi hakubeba simu, alichukua simu yangu akaweka hapo kando.
No, ah, see.
Ilikuwa ile simu nini? 8 whatever.
Oh, ile
Oh.
Ile vunjika.
inakuwa imevunjika.
Hadi waliangalia wakasema hii hatuwezi
Kabambe.
Yeah.
hitaji. Yeah, so nikaenda nikaichukua ndo nikawapigia wanangu.
Hii yako ilikuwa ingine ngori.
So ilikuwa tu hivyo.
That was a turning point.
That was no turning point, nigga. I was mad as hell.
So
I was just like, I was stupid as hell to just let them all in.
I thought hizo vitu zili happen before.
uliacha kutumia hii kitu ulikuwa umeendea juu ya trauma ama?
Yeah, yeah.
Ehe.
Ah, si nilipiga plug mwingine after nimemaliza na kara. Sasa Sanse.
Ah, yeah.
Ai, na bado ukapigia plug mwingine.
Lakini simsikie sasa Sanse.
Vitu ulikuwa unafanya before tukujue bana.
Simsikie. Sanse. Hey, last year. Sanse.
No wonder tukimjua.
Sasa amefika, si ndio? Sasa nimeanza kufikiria, nimepigia Sanse. Maswali ataniuliza zitakuwa mob. Ah, Sanse kanileta kando, wakajiintroduce nini. Kwanza ilikuwa karao regular, alafu detective akakam, wakanika kwa gari ya detective, kwa watu wawili, wakaanza kuniongelesha. Kaniuliza kama nilikuwa nimeendea bangi. Juu similar incident happened sijui a year ago or something.
Ukawaambia nini?
Na ilikuwa ulikuwa umeendea bangi, there's no shame, sijui nini nini. We won't give you charges.
Ni mtoto wa shetani.
Eh?
We won't ama they will.
We won't give you any charges. Nikamwambia, no. No, no, no. I knew this nigga. I just met him like the other weekend. Wapi? Nilikuwa nimeendea bangi.
Bangi ya. Ulidanganya karao.
Juu hata yeye akishikwa hatasema ni bangi alikuwa amekuletea.
I knew this nigga. He just told me to come. Yeah, he just told me to come pick him up. And it was a setup apparently. I think he just saw my car and the stuff that I had, and I think it was just already set up on it. Da-da-da. Kashikilia. Kaniuliza tena. You know, it's okay if you're actually, going to buy some za. You know, a lot of people like this. Walikuwa wanaipush.
Already hii kitu anajaribu kukuconvince mara mingi hivi, ushajua huyu jamaa anajaribu kukuingiza.
Wanajua.
Like mbona unashinda umenishindilia hii kitu hivi?
Yeah. Yeah. That's very, very true.
Nikakataa kabisa, nikasema no, I actually met him.
Unaniona kama makalio yako?
This is the time. It wasn't, who was he introduced to you by?
Ni kama.
One of my friends. Nikasema Frank. Isikuwa nafikiria kitu ingine, nikasema tu Frank tu, like a random name. Ah, nikasema tulipatana kabash fulani tu, nikamdrop off one time, alafu sasa tuko tu link. Akaniambia nimwokote juu hana moti, nikafika hivi ndio nikapata nimesetiwa.
Buda, ulipeana story mrefu juu angeamua kukufuatilia hiyo nayo ungeshuku.
Yeah.
Ungesema mlipatana tu gas station.
Sasa sikuwa nadai kusema hiyo iko story mob. Mimi nilimwambia tu mi I didn't even like, walikuwa wanauliza maswali ndio.
Buda, let me tell you this.
I was like I did not pay much attention to it.
Wacha nikwambie, kama unajua unafanya kitu you are on the wrong ama unaenda kudanganya karau, you better not do it because you won't be a victim sasa.
But sasa hii yenye wanamwambia, wanamuuliza kama
Cause
Yeah, bangi.
alikuwa ameendea mahali, anafaa kusema ndo alikuwa ameendea.
sasa kama ulijua umeibiwa, mbona unapiga simu basi?
Anafaa kusema yes ama no.
And you know you are on the wrong. Come on, boss, this is the cheki.
No, iko wrong.
Sasa angepigwa risasi.
Haikuwa wrong.
The thing is, mwambie ulikuwa umekujia bangi, that's the truth.
Ilikuwa nini? Ilikuwa armed robbery. Armed robbery.
Kama basi ulikuwa umekujia bangi, kama umeamua kujisa
Buda, kama alikuwa amekujia ataekelewa charges. Hiyo anajaribu kumdanganya, anajaribu kumuingiza
Yeah.
sasa, then why call the police kama unajua ni kama, wacha nikwambie msee.
box.
So fuatilia story.
Cheki, cheki, cheki.
Wewe unajaribu kurecover items zako tu.
As long as I haven't,
Yeah.
Okay.
like, verbally expressed.
So msee, gari yako ikiibiwa na ulikuwa umeenda kuchukua ngwai, utapigia makarao.
Itabidi umepigia karao, bro.
Utaachilia tu gari iende.
Yeah, you just way out, uangalie aje.
Yeah, unapiga karao.
Hata nikikwambia kulikuwa na ngwai ndani, basi it's okay.
Eh?
Uweke, so utachukua charges.
Bora nipate gari yangu, cause either way you better say the truth, kulikuwa na nini huku ndani?
No, haikuwa huko ndani.
Nini haikuwa?
Umeendea bangi, umeacha gari hapo nje, umekimbia upstairs.
Umeendea bangi. Upate gari imeenda.
Umerudi imeenda.
So, cause hiyo ngwai iko relevant na nini gari yangu like
Utasema aje?
Utasema nini?
No, gari umerobiwa at gunpoint.
Unafanya nini hapa? Wanakuulizaga, what did you come here to do?
Alirobiwa at gunpoint msee.
Bro, it was gunpoint, my nigga.
Nigga, hiyo ni hiyo msee
Wase watatu wameingia na mabunduki msee.
but sasa hebu nikuulize,
hapo nayo.
After, alafu kumbuka hiyo laptop ndo natumia shule hiyo siku.
okay.
Ni comrade.
Hiyo siku. Unanifeel? Ah, mauchungu nayo.
Mauchungu.
Alafu sasa robbery yangu ya kwanza. Sasa nikuuliza,
Msee, hebu
ama
By the way, hujaibiwa
nikuulize, wacha
vijana
before.
Izea, izea.
nikuulize msee. Cheki, cheki. Wacha nikuulize msee. Uko na unauza madre hapa hivi, wacha niseme tu hata si ngwai. Some of the drugs zenye unajua na hizi
Cocaine, cocaine.
hard drugs.
zinakupeleka ndakas.
Hard drugs.
Ulijuaje nauza?
Alafu umetulia, msee amekuja hapa hivi kuja kwa kejaka, ame break in, amekuja kuattack msee. Amekuwekelea chini kabisa msee, anaona anakumaliza. Umefight fight kidogo. Unaona jamaa anakumaliza kitu hapo karibu ni simu unaweza pigia, that's the only help you can get. Kupigia makarao. Uwa call wa come through.
Niko na hard drugs hapo hivyo.
Okay. Kumbuka uko na hard drugs zao zinakupeleka ndani msee, cause wakiingia hapo ndani, of course penye hapo unapigana hiyo vita yako, utapiga ile simu ama utatulia tu ung'ang'ana na huyu jamaa?
Tunawaambia ni za huyo jambazi.
First of all, tuking'ang'ana
Tunang'ang'ana na jamaa hapo msee.
Hata ukipiga simu bado huyu jamaa atanimaliza.
na msee nione damage inakaa tu ile karao atakuwa involved. Nachukua kitu, drugs, whatever I can find, najaribu like kufanya chukue. Kama cocaine unaweza kuja umrushie tu kwa mdomo hivi na itaingia kwa system.
Yeah, buda, hizi ni jaba.
So we
Huyu jamaa,
Hii ni jaba hii.
mwenye unauza utumii.
Wewe.
We mwenye unauza utumii.
We kwani uko movie gani wewe?
Alafu no, niko serious. Lakini juu ukifanya hivyo, alafu sasa umwekelee, atapigwa test.
Buda.
No, si hata utapigwa test ama wewe mwenye unauza utumii.
Bado drugs ziko hapo kwa nyumba.
Unasema ulikuwa umekaa, wewe ndio umekuja.
Kwa hiyo story
Oh.
Ujamaa unasema sasa huyu msee ndo anadai
unaziacha tu hapo, unapigia.
Umekuja kwako. Wewe ndio umekuja kwako.
kunigeuzia.
Oh.
Umekuja kwako ya.
Hata si tunaona umekuja.
Buda, hata ukarau
Welcome home.
Msee.
cheki, huyu jamaa alienda kudanganya karau na huyu karau anajua ya kwamba huyu jamaa kijana ni ngwe alikuwa amekujia kabisa.
Alafu picha yangu ndio iko hapo hivyo.
Why
Huyu jamaa
Ajaribu kuambia tu.
you like just be
labda hata walikuwa wamejaribu kumtrack, wamemtafuta.
Yeah.
bro, muda wa kuambia makarau na utaweza jiseti is
Haiwezi, no, ukiwa na hard drugs
Yeah.
ama don't just
Afadhali tu ambie tu kweli.
huwezi,
when you know you're on the wrong, when you come to nini, you come with clean hands msee.
Yeah.
Usikuje kuwa umeficha, unadhani utakuja kujifungulia mashimo zenye uko nazo mbaya mbaya hapo hivi,
Yeah.
I mean, hadi hiyo ni movie ya ujinga pia.
you know?
You need to trap well. If you're trapping, trap well.
Yeah. Very, very true.
Like, just work on your trap.
Alright, trap well. Bado kuna trap wellers wamejaa jela. Wali trap well.
Hey, hey, hey. That's a good one.
Wali trap well until
That's a good one.
Yeah, juu ukihepa hivi umeingia
waka
That's a good one.
ndani,
That's a good one.
msee,
umeingia ndani.
Eh?
Noma.
unajua utatrap well mpaka lini?
Eh? Yeah.
Utatrap well mpaka lini?
Ndio nasema.
How long can you trap well?
It always catches up to people, honestly, because you're missing out on a lot of things in your life, focused on one stupid ass mindset.
Unataka Walter White? Sawa tu. Enyewe, what wali trap.
Hii kitu imetuamulia leo pia.
By the way, in other news, Mark's favorite subject. Unajua subject ya planets. Najua unazipenda. Eh? Mark, what's the fourth
King Marko.
Nah, I don't want to.
planet? No, juu story inaanzia hapo. Mark, what's the fourth planet?
I don't want to talk about it.
What's the fourth planet, Mark?
Don't, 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 don't.
Si useme tu.
I don't want to talk about it.
No, fourth planet inaitwa nini?
Mercury.
Hey, yeah.
Ah,
Na ya kwanza.
Hey, yeah. Na ya kwanza basi.
yeah.
Pluto.
Anyway, wadau, fourth planet ni Mars. So kuna research fulani imepigwa juzi, wakapata dry riverbed.
Wow.
So sahii wanasema chances Mars kulikuwa na life are very high.
Kulikuwa ama kuna?
Kulikuwa na riverbed ilishakauka.
Yeah.
'Cause sahii obviously mkiangalia Mars hamuonangi blue nini. Ni desert ingine
No, my son.
Buddha, do you know what I think?
noma sana. What do you think?
I think the whole point, Elon ako so invested in hii mambo ya AI na humanoids, robots, anatafuta wase wenye atapeleka Mars kupiga mboka kwanza.
Na kwenda Mars.
Like anataka ku nini Mars. Like huyu msee, why do you think anataka kwenda Mars?
Anatafuta acres,
Ni kweli.
Rivaeka.
Like huu jamaa amefika ile point ya do yenye there's nothing else on earth yenye inamu interest anaweza fantasize nayo.
Yeah.
That's very true.
So conquering another planet is the next thing on his
Akitaka ashapata. Kwanza na discount.
Yeah.
nini.
What you doing?
Na wasee wengi wameinvest.
which is good.
Na buda, with mali tech inaelekea sahii, mali AI inaelekea,
Yeah. Msee. Tuko Nyeri. Na AI.
I can confirm that we're cruising nicely.
Ndege ilipaa. Very, very, very nicely.
we cruising nicely, lakini kuna mahali watu watatii.
Msee. And obviously,
At point itafika I think so do you think
Kuna mahali watu watatii. Within the next few years watu watatii, especially tukifika AGI. Kuna ile nchi kwanza itafika sahii unajua ni race between US na China.
Thing na China. China naona wakifika mbele yetu.
Mwenye Oh yeah.
Hey, wamefungua vitu nyingi.
But sasa AGI hata sio shida. Juu hiyo ni just artificial general intelligence. Ile artificial super intelligence ndio shida. Zikifika hapo, unajua ikifika AGI inaweza anza kujiprompt, kujipea prompts. So inaweza jifunza na italearn haraka. Ikafika hiyo part ya super intelligence itakuwa shida.
Sasa juu ya wasee na kazi ama juu ya nini na nini?
Juu no, ikifika hapo hata yenyewe
Itawapita kiakili?
Inaweza jifikiriria.
Autonomy.
inaweza haribu. Yeah.
But I don't think
Sasa si tunaizima.
No, but sasa hii part ya AGI kuna
hapa kidogo
Uzuri ya sisi tuko na plug. Unaenda lazima stima bwana.
buda
cheki cheki
Eh, acha.
cheki cheki cheki, nikuulize,
Si inajua kwenda kwa charger.
No,
Inataka charger ingine.
si kwenda kwa charger,
a physical.
Bro, guys, guys, guys,
si kwenda
I'm talking about a
I
kwa charger.
physical plug.
think you guys mnajaribu ku
Natumia solar.
No, hata si solar.
you
We fikiria tu kompyuta yako ikipata virus, unaweza itoa, unaweza izima tu virus itoke.
Zi.
No, nasema tu like una unplug.
Hiyo kompyuta unaweza itumia.
Hapana, si imeenda tu hivyo.
Okay, hii kitu kuna mahali zitafika ndizo zitakuwa zina nini most of our system.
So zitafanya aje? Zitakuja?
Oh, so zitazima system.
Buda zikaamua kuzima system, huwezi washa. But anyway, hiyo point ni mbali sana, ni ngumu kufika hapo.
Hey, karibu nilikuwa nashangaa.
Umeingia conspiracy.
Ah, it does.
ASAI.
Hakuna venye AI inaweza outsmart the
Umeita nini? AIS.
But hii part ya AGI mali ile country itaweza kuattain kwanza, buda, hiyo gap yenye hii country ingine itakuwa nayo
I think China.
Industrial.
before ifikie itakuwa ni gap ingine kubwa sana. Itakuwa like 6 months,
Itakuwa
Industrial, yeah.
but hiyo 6 months in terms of changes massive.
astronomical. Yeah. Yeah.
Sahii China ile do imeinvest msee kwa hizi stuff, wanataka wafike mahali kama BYD, wanataka wafike mahali sahii wako na I think 100,000 employees, wanataka wafike mahali kuna humanoid for every 500 employees, so wanataka wakuwe na hizo robots 50,000.
100,000? That's a lot. Msi. Hapo ndo tunaenda.
Ile do wameinvest. So kitu US imefanya, ujue US iliacha kuuzia China chips.
Yeah.
Kuna hizi chips zenye wanatumia kwa hizo, I think hizo data centers and stuff. Juu unajua hizi stuff zote it's all about data centers na
Yeah.
Right.
venye zina run. So US iliacha kuuza, but sasa China nini yao wanaifanya open.
So all about them chips. Yeah.
Ndio maana kuna ile nini AI ya China inaitwa aje ile?
Ah, shit. Naita nini? Deep sea.
DeepSeek.
Yeah, DeepSeek.
Oh,
Si kila mtu anaitumia kila mahali.
DeepSeek.
Ni ya China, na China wanaacha kila mtu aitumie juu hivyo pia ndo wanapata data.
Yeah.
What's the easiest way to get data? Get it for free.
Free. Free data is the best data.
Yeah, alafu wanapea watu free. US we ChatGPT ukifika prompt sijui tano, sinakwambia ulipie kama unataka, na kama unataka iprocess picha yako haraka ulipie.
Yeah, that's true. That's true. That's very true.
Hataki data, wataka mbesha.
So hiyo wanaitumia as a monetary way.
But sasa the country that's gonna ita yenye energy sahi is a very big thing because these data centers zinatumianga a lot of energy.
Yeah. Na maji.
But sasa wakaweza kufika mahali ifike
Energy na maji.
Energy na maji.
AGI, unajua inaweza kusaidia kupata solution za energy, na ukiweza kupata solution ya energy sasa umeadvance sasa way ahead.
Yeah. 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 Yeah.
Umecheki hiyo leap, the energy part peke yake ukiweza kufigure out,
Infinity.
The future is looking bright.
ni crazy.
Lakini I wish ingekuwa rahisi kaa ile tu kuweka tu prompt alafu inakupatia, lakini you have to be specific.
Ndio maana I know, ndio maana hata saa hii vitu kama minerals kama plutonium, Hapa hivi US vile imeguardiwa, place zenye imewekwa.
Si ndio, si ni juu you can nini? Msesi unaweza tengeneza bomb na plutonium.
Eh, buda. But sasa unajua hizi ni vitu unaweza tumia kutengeneza nuclear energy pia.
Ndio maana. Yeah, juu ya energy, yeah.
Yeah.
The way the energy that they use to make a bomb, they can use it for the better side.
Yeah. Sa hiyo ni ukifika ile part ya inaitwa
They yeah. Pro something na hii ingine.
ni proliferation. Yeah,
Yeah.
I think so.
proliferation kitu
Yeah.
Proliferation.
Yeah, proliferation.
Kuna like they're like you can use this energy to do good.
Yeah.
Like kuna submarines are powered.
No, but sasa hiyo proliferation wanakuanga na nini yenye huwezi pita.
Umesema nini?
And no, see proliferation.
Si proliferation. Yeah. Wanakuanga na
Proli.
Plururu.
nini huwezi pita. So ndo
Nini msema shit?
The amount of nini?
Wasapere.
yeah, kuna percentage hawezi pita.
Plolo. Parallelogram.
Ndio maana wakati Iran ilianza kupita hizo nini, ndio maana waliamua kuzitake out.
Okay. Ehe. Yeah.
Juu ukipita hizo sasa umeingia kwa range ya ku create nuclear weapons.
Na unaweza
Right.
Kuna ile percentage, and I think ni like less than 20%.
ua wase, yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo tunajua ni energy. But ukianza kuingia 30, 40, 60 sasa hiyo ni nuclear.
Yeah. Yeah. And the thing is like about these things pia, like that energy is very like efficient.
Msa.
Inakuanga like ka venye Ethiopia amefunga ile dam ina nini half of it's that efficient.
Yeah.
Like kama si nini, yeah, accident kidogo hivi mambo ni kubad.
Shida yake tu inakuanga accident.
Ma submarines
Narudi Chernobyl.
Unaanza kutengeneza yote.
Si mnakumbuka Chernobyl?
ziu fire, yeah.
Chernobyl disaster ile ya Ukraine?
Ile talk.
Ilikuwa nuclear reactor ilichomeka.
Oh yeah. Na pia nini lilihappeningi, ilikuwa kulikuwa na achana Hiroshima.
Wewe unafikiria Japan, wewe unafikiria Hiroshima.
There's something li happened the other day.
Hiroshima ilikuwa bomb. It was still a nuclear.
Hiroshima na Nagasaki. That was the first time nukes zilitumiwa.
Yes, yeah, ilikuwa
Like hiyo kitu iliacha damage for ages.
Oh yeah.
yeah, forever, for a lifetime.
Hadi I think hadi
But sahii nuke zenye ziko
Ah, zinaweza maliza dunia msee.
hiyo si kitu. Hiyo ya Hiroshima si kitu.
Yeah. Nuke zenye ziko saizi zinaweza maliza dunia.
Hizi zenye ziko, it will take 72 minutes wipe out North America na Europe na East Europe huko
kulalisha kila kitu chini.
Msee, hii inaweza maliza dunia.
kote Russia. Yeah. 72 minutes.
Saa hii venye watu wako, ndio maana war is very important.
Ndo maana sahii watu wanakuanga wametulia, kuna vita juu ya hiyo assured mutual destruction.
Yeah.
Juu tukia mmoja akifinya, hao wengine pia wanafinya, si wote tunaisha.
Yeah. Sisi wote tunakufa. Yeah.
So is it mostly then for like extraterrestrial?
Alafu ingine collateral damage.
No, ziko na it's for to protect yourself juu usipoifanya wengine watafanya.
No. Hii ni ya kuprotect yourself bwana. We're not worried about extraterrestrial
Sasa ndo maana wanakataza countries kama Iran juu unapatanga hizi places kuna hizi radical nini groups, unapata msee kama Saddam ako na funding, amefund nini ya nuclear weapon msee.
movements. Na hizi akina ISIS. Na yeye ni unajua yeye anaweza fanya damage.
Imagine ile damage inaweza fanyika. Si unajua yeye ataitumiaje? Ndio maana sasa wanajaribu kukataza nini kaa hizo.
Yeah.
Ndio maana hata North Korea wanashindanga wakiwaangalia, lakini unajua pale hivyo, juu unajua kale kajamaa akiamua,
Yeah.
Ah, akiamua ni noma.
yeah, akiamua ni noma, ni noma.
Well, atachafua yote.
But sasa wanajua hana mingi, wanaweza deal na yeye, ndio maana na yeye hawezi jaribu.
Lakini regardless haezi jaribu. Mtu mwenye anaweza jaribu, mtu mwenye vichwa ngumu ni akina like hizi Russia and stuff, juu hao wanaweza jaribu msi.
Inakuanga ni kupimana.
Juu land also plays a very big impact in this nini.
Wow.
Kwanza Russia juzi imefanya vituko.
Kenya kuna nuclear. Mbona tunacheka sisi?
Kenya kuna mtu anaitwa DJ Bunduki.
Ama ni nuclear tu ya family.
Atoms.
Ni ya family tu.
Ni ya familia.
A nuclear family.
Kenya kitu iko ni nuclear families.
By the way, kuna venye Kenya mazee maintain mazee wase wana run zile vitu, maintain hata hizo ndege za nini za Air Force bana.
Africa sidhani kuna mtu akona nuclear weapon msi. Hizi majets manini.
Zinadunda bana, siku hizi zinadunda everywhere.
Ah, yeah.
Hizo ndege za
Manze.
Africa.
jeshi, I don't know, mazee ni ndege za kitambo. Those guys bana, Kenya mazee funding hiyo. Yani pesa iko.
Na imagine
Yeah.
Why can't you get those guys modern?
Actually,
Burkina Faso inaunda ndege zao, nyinyi mnatumia ndege za kitambo za wakoloni hapa mnataka
It's the contract, bro.
Maze
You
ku
zina
know, these people in power make contracts in able to like kind of like benefit some money in
yeah, kuna hizo ma contract for sure. Uh-huh.
Oh yeah.
order to do something to the country as well.
Yeah.
Na ingine ya kuweka kwa mfuko. It's all a pattern. No wonder unapata watu wenye wanateseka ni hao watu wenye wako hapo. Unahiriwa job lakini hata hujapatiwa viatu za kuvaa job.
Mm-hmm.
Oh yeah.
Ndani unaenda kuingia, like it's not like favorable. So it's
Yeah.
by the leo ni 911 9/11.
Oh, leo 9/11 by the way.
Oh. Oh yeah, 911.
9/11 is a remembrance of what the terrorists did to this country.
Unacheki sasa hizo, lakini hawakutumia hizo time.
No, hiyo na ilikuwa ndege, lakini hiyo ni inside job watu
But
Mokoro wangu
wanasemaga.
kuna
alinipigianga story, alikuwa hapa, alikuwa class, alikuwa kampo hapa, alikuwa daro hiyo stuff
Oh, by the way,
Alikuwa hapo already?
ikihappen.
Yeah.
Alikuwa class. Wakaambiwa Twin Towers zimegongwa. Wasesi of course wametoka class kila mtu, tena wanasikia nini imegongwa, Pentagon.
By the way, ilikuwa sasa wao ilikuwa live TV.
Hiyo ingine, yeah.
I
Yeah.
Yeah,
think ilienda go
Sasa
ilikuwa live TV,
live.
kila mtu ameenda kwa
yeah.
Hiyo ya pili.
TV wanaona pia Pentagon imegongwa.
Yeah.
Ndege ya pili pale hivo.
Na kuna ingine sasa ili crash kwa shamba fulani.
Hiyo wali take control
Hiyo ni
Yeah.
pale juu bana.
passengers wali take over, yeah.
Wale wasee ni mahero bana.
Zilikuwa ndege 1 2 4.
Ni tatu tu.
Juu each building ilikuwa na yake.
They were three.
Alafu ile ya Pentagon na ile ingine.
Season ni mbili.
Yeah, nne total.
Ingine ilikuwa ya White House ama?
But
Na kuna hiyo sasa, hiyo ya White House na nini ndio walienda waka crash.
Kuna aim ku make it.
buda, but sasa ukajipata in that situation, uko kwa hiyo ndege, unaweza amua kuwa hero ukijua bado nyi mtadunda, ama utaacha tu acha iende, wenye itachota tunaenda si wote mahali itagongea.
Ina depend na ni wapi inaenda.
Kama ni town itagonga ipite na building, tutaenda tu si wote.
Aya, hapana.
Ama unaweza jaribu kudivert ukijua utaenda, lakini muende tu nyi wenye mko kwa ndege.
Unajaribu kudivert. Mi nitajaribu kudivert.
Are you utaamka ujaribu kufanya kitu?
I mean, kama wana
Mimi nafungua mlango na rudi.
Cause me, okay.
Are you gonna be that brave guy ama utangoja uache mwingine
Unajua, I feel
Aya, hapana, itabidi.
ajitolee?
those guys, I think
Honestly, in that time, it's different.
Yeah, it also depends on the time.
Utasema hii ndege iko na watu 200, mbona nijipie kierere?
Yeah.
Always kuna ule mse atajiona hadi, yeah, this is his moment.
So wewe huwezi jiona.
Atasimama wa kwanza. Unangoja kiasi. You have to read through, read.
by the way, wale watu hawakuwa na save lives either way. The only thing ni walikuwa juu wanaenda kugonga the ilikuwa inaenda the Pentagon tu ya.
Hiyo building. Kuna ya Pentagon ilikuwa ya tatu.
I think hata hiyo ilikuwa inaelekea Pentagon pia, ama kwa nini ingine
Na ingine ilikuwa iende wapi? Ilienda White
Hiyo ingine ilikuwa na, I think ilikuwa na DC.
hapo.
Kuna moja
Yeah,
si ilikuwa
ile ilikuwa na DC.
hiyo ilikuwa inaenda DC.
iende nitwaje?
Kuna hiyo ya White House.
Whatever the president White House, yeah.
Yeah, hiyo ya DC ndio iliinterceptiwa.
Sasa hiyo ndio wali divert.
Si ndio nasema ndio walidivert kanini. So those guys, they just want to protect the image. Like, let's say aje, msee mwenye alijaribu kufanya those guys were like, once they knew these guys wana target you, cause walisikia wakisema wana target place fulani. They just want to protect like the country it was for the larger, like
The masses.
The larger greater good.
yeah.
But you have to be very
The greater good.
But
patriotic.
Yeah.
either way, place wali direct kulikuwa na watu pia. Yeah,
Yeah, lakini si
Na ilianguka kwa
so
ile, yeah.
shamba.
but hawaku control it sasa ingize kwa shamba. They were just walikuwa kaende kaende, bora island
No, ile ilikuwa ni kaende kaende. Yeah.
Ni kulimit damage.
kwa White.
Unajua White House, unajua ni nini pia?
No. Buda, they did cause walijua inaenda place fulani.
Inaenda to a bigger city.
Ingekuwa inaenda
Wewe unafikiria ni image walikuwa wanajaribu kuprotect?
No, so walikuwa jaribu tu kusave ndio isiende iwe watu wengine. Watu more, me in my perspective,
Yeah.
No.
hawakuwa wanataka kwenda kwa
For me,
Si ndio naona ama kuua prezo.
Those were heroes, bro.
it's about the White House.
Prezo hata hakuwa White House at the time.
They struck like the okay, akuwepo, but the White House kugongwa.
No,
You know, it's a big thing. Like,
Yeah.
Patriots.
that's the most.
but I think hao watu
The Patriots.
Yeah, the Patriots. That's what I'm saying.
walifikiria, hao watu wakihijack walifikiria probably yako huko.
It wasn't about alikuwa anafikiria tiaje itagonga. Of course ingeenda pia ingeua watu pale.
Yeah.
Of course there are people there. Pia place wali direct probably kulikuwa na watu cause ungeniambia sasa alikuwa in charge wanajua tunaenda kuland place fulani.
Oh yeah. Oh yeah.
So they were like, we can place itaenda ni sawa, but we don't have to not that structure. The White House yenyewe tunajua it's a part of the countries maybe, so
Yeah. It's the head of the country.
Yeah.
yeah, so it was
But for me what I think waliona hawa wasee wenye waliteka ndege wenyewe probably walikuwa nafikiria Orezo kwa White House.
Yeah.
So for them, mi naona walikuwa nafikiria hawataki Orezo atekiwe out.
You could be, yeah.
Juu unajua president, like president kwa watu, this is the leader
yeah, pia that mean, yeah, of course.
The head of the
Of course,
of the country.
country.
Na ile place
Oh, ndio baba.
zinaitwangaje zile
kuna watu wanakuanga wameka prezo place fulani, like msee, White House ni building.
Yeah.
zinaitwangaje zile vitu kwa unafuzwanga,
That's an institution, but the person, it's the person, msee.
Nini hizo?
zile nini zinasemanga the president, sijui the flag, sijui the national anthem,
I pledge my liberty to
Oh, the pledge my liberty.
like the things that the symbols
the I pledge my liberty
Oh, zile symbols we need to respect.
za national or whatever the national nini.
to defend.
So the president is part of it, of which kama wewe ni patriot huwezi acha president afanyiwe hivyo
Yes. The flag for sure.
Sasa si ndo nakwambia, for me I think it's about the person, not about the institution ama the building.
mbaya mbaya.
I think ni ile White House ina click prezo.
But let me say, there's no president without the White House. There's no White House without the
Without the
There's a
president.
president, yeah.
president without the White House.
I think it's aje sasa.
The White House is the building.
No, lakini lazima aishi huko.
No, the White House is an institution bana.
It also represents him.
Like, yes, it's an institution,
Yeah.
Yeah, it is definitely a presentation of it.
but sasa si hiyo exactly yenye iko hapo.
Unaweza sema kuna is there a pope na cheki, kunaweza kuwa na Vatican na
I mean, yeah, but it's like it's a very major.
Bila Pope.
bila pope.
Lazima Pope akue huko.
Pope Buddha, president si wa White House, ni wa nchi.
Yes.
Of course I understand ni wa nchi.
The White House is the institution.
Hata pope ni wa the like what I'm saying is still pope ni si wa Vatican peke yake.
Si Vatican ni country. He's the head of the nini.
Sawa.
So to you, Prezo hawezi kuwa tu yeye anaishingi nyumbani, White House ni ofisi tu fulani anaendanga. Juu White House ni ofisi yake, hiyo ni ofisi tu yake.
Sasa ndio maana anaishingi huko. Yeah, ni ofisi, but it's also his home for his
He is the president.
But it's also a significant institution in the
term.
Yeah, it's a significant
United States.
Yeah.
institution, but mi nasema hiyo ni ofisi and
Very, very significant. Msee, White House.
So unadai kusema so was it
I don't see any way mtu anaweza fikiria ku protect ofisi.
No.
it's the institution, the White House ndio alikuwa na protect. Ikue president ako ndani ya yuko, that's the institution, the White House.
Sema hiyo building. Juu ingekuwa place tofauti bado ingekuwa White House institution.
Yeah.
Bado ingekuwa institution.
Hiyo hiyo.
But haiwezi kuwa ati ni hiyo building particular alikuwa nafikiria ati tuokoe hii building. For me, I don't see it that way. For you, naelewa unaweza iona hivyo pia.
Mi nilikuwa naona tu anaenda kusave na siwe watu wengi huko.
Yeah, it could be whatever.
Yeah, juu kuna watu napenda hiyo building pia.
There's a bigger casualty over there.
Kuna watu maybe that's their, yeah.
Yeah, kila msee ako na nini yake, hata manini wako na nini yako views zao mbona wali.
But rest in peace to all the fallen souls and destruction that came to the
Oh yeah.
Fireman, kila mtu tu.
families.
21 gun salute.
We celebrate them, heroes.
Yeah. Heroes of 9/11 bwana.
And yes.
They came.
Yeah, na kuna hizo ma documentary mingi wasee watching hizo stuff tu
Yeah.
Oh yeah.
zina they can just get to.
Cheki.
Mnaonanga zile za conspiracy pia?
Kuna hii spider iko hapa inaingia kwa set, alafu inatoka.
Eh? Mnasikianga hizo ma
Mwadhani.
No,
conspiracy theories pia?
Ni mob msee, hadi kuna ingine
ilikuwa imeingia alafu ikatoka.
Eh.
imetokea last week.
Yo.
Acha itarudi.
Eh.
There's a new one like sijui kulikuwa na sasa amekuja
Hiyo ya 9/11. Hizo nini zilikuwa mob.
Ndio chini.
wamechukua mapicha before, sijui this walikuja, it was
Yeah. Alafu watu wanasemanga inakuanga inside job, by the way.
yeah, so
Juu venye hizo nyumba zilibomoka. Ai, unaonanga ni ile like a demolition. Unajua watu wakifanya demolition vizuri pop pop pop.
Mshaienda place wanapiga, wanalipua mawe zile nini, quarry.
Zile za kware. Yeah.
yeah, that thing is so scary bana.
Wenyewe inakuwa imewekwa vizuri.
Unasikia ni kaa nini kuna poromoko huko, kuna like
Unasikia ina that thing is haikuangi fiti.
Hiyo nasikia. Alafu nasikia kuna mwenye hizo building alikuwa ametoa insurance the day before.
What?
Zile conspiracy theories zinakuanga huko.
Hivi visanga gani hizi sasa?
Hiyo nayo.
Unatoa insurance sasa tena?
Eh? Walai.
Ni coincidence.
Hey, mi sijui sasa. Si mimi.
But anyway, kuna nini mingi, kuna nini mingi, kuna nini mingi,
Kama ili happen hivyo ni coincidence.
Unajua hatujui.
but it wasn't, it was sad though.
Na ilikuwa inatumika ati ndio watu waende war huko nini.
That was really sad.
But haidhuru.
Anyway guys,
That was a
tukionana Friday kuna shida?
Hapana, hamna shida, hamna shida kabisa.
Ah, tunaweza onana Friday.
Haya basi, don't forget to
Hamna ngori.
Kuweni na
like, subscribe, hit the notification bell, tell a friend to tell a friend.
Actually Friday, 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 msimisi hiyo episode ya Friday.
Leave a comment.
ya Fande.
Friday.
We're gonna have guests on Friday, so
Sijali.
Mafisi mpo.
I hope mafisi mko.
stay tuned. Stay tuned.
Stay tuned though. Peace.
Hatuonane.
Adios. Please like, subscribe, comment.
Na sisi ni nani?
Bye.